Kwa siku mke wako mtumie jumbe tamtam kwa siku nyakati mbili. Yaani mke wako ili ufurahie naye na ili akupende, kila alooa afanye haya. Kwa siku mtumie bebi wako jumbe tamtam nyakati mbili muhimu. Wakati wa mwanzo pale anapotaka kulala, akili ya mwanamke feeling zake zimesalimika, pale msukumie message pale, mtumie mkeo maneno mazuri, mwandikie utamu wa samaki umle na wali, usizidishe siki akawa mkali. Ni mimi wako dhaifu, nataka kuijua yako hali. Kisha unamtumia mwa. Basi utaona ile message ka Sheikh Bakari anapenda kweli kweli. Wewe ukitumia message upendi, basi unakuta na ni kitu kidogo tu, wallahi ni kitu kidogo, lakini kinafungua jambo na ndoa inasalimika. Hii kudaiana daiana talaka kubaya, huku daiana daiana talaka huku, wallahi kunaumiza kama nini. Talaka ikiingia ndani ya nyumba yako inakurusha stimu. Waislamu hapa hata 10,000 bado, tuje tuongeze ongeze, mkiongeza na madini yanapatikana. Tujeni sadaka za msikiti fadlan. Kwa hiyo umpe maneno matamtamu nyakati mbili, asubuhi anapotaka kulala, anapotoka kulala, na jioni akiingia kitandani, msukumie message. Tafuta message nzuri, tumie mkeo, japo sasa hivi utaenda huko, mwambie ikiwa tabasamu ni sekunde, baki kutabasamu basi mimi nakupa masaa. Ikiwa tabasamu ni jani au ni majani, mimi nakupa miti. Ikiwa ni tone, nakupa bahari nzima. Msifu. Unajua tabasamu, wanasema tabasamu ni uchawi wa halali. Hivi sasa ukiondoka nyumbani, anasemaje Mtume? Tahadu tahabu watasafahu. Hayo kayafanya. Sasa hivi ukitoka hapa, kitu cha mwanzo ukienda nyumbani, kitu cha mwanzo ukienda nyumbani sasa hivi ukitoka pale, chukua kifuko kidogo tu cha machungwa au cha maembe. Lazima ujue kuwa na maneno mazuri, make hela huna, hata maneno mazuri sasa usiwe nayo bwana. Hujui maneno mazuri ni sadaka, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kitu cha mwanzo unachorudi hivi sasa, hata kama mmenuniana, yani ukienda kukifanya sasa hivi kununiana kunaisha. Jambo la mwanzo ukirudi sasa hivi nyumbani, cha mwanzo ifshu salam. Ukiingia nyumbani toa salamu, hodi, mke wangu, salamu alaikum. Hii si salamu ya Mungu kuitikia faradhi, ataitikia japo chini chini, sikia alaikum salam. Lakini tatizo wewe utaka uanze kusalimiwa wewe, yaani ukiingia na kiburi, ambia amsalimii wakubwa eh? Wewe mkubwa. Mtume alikuwa anasalimia mpaka wadogo, wewe usalimii, nitakukata makofi sasa hivi. Kidume kaingia. Mtume anasema anayeanza salamu yuko baidan anil kibri, yuko mbali na kiburi. Anza we salamu, odi wanangu, salamu alaikum, si baba, wa alaikum salam. Sasa ukirudi kwa mkeo sio kimya kimya, ndio usalimie. Haya, tutaona. Mwanzie wewe, salamu alaikum, mke wangu, salamu alaikum. Akiitikia tu wa alaikum salam, sisha kuitikia. Unajua cha pili kinachofuatia, wanasema mtabasamie, mpe tabasamu, smile. Unajua kutabasamu ni uchawi wa halali kama hujui. Yaani ukimtabasamia mtu unakuta naye anaanza kutabasamu, hata ajui atatabasamu. Wewe tukutana tu na mtu hapo nje, ah, shehe vipi hali? Utakuta Ah, salama bwana Sayyidina. Sasa unatabasamu nini? So mimi nimetabasamu. Lakini wewe ukiingia harusini, ukiingia nyumbani, hii si balai. Umekuwa Israeli we. Sasa jambo la mwanzo ukiamka asubuhi, fanya jumbe tamtam nyakati mbili. Jambo la pili, kumpiga mkeo na makamama, kumbatizi wanasema kumbatizi. Na hizi kumbatizi za kumkumbatia mwanamke ziwe za surprise, zisiwe za kupanga. Sio miida munshasema basi ukitoka hapo nje, wallahi nikija wewe mwanaume nitakavyokukumbatia leo utashangaa. Usimwambie, ziwe za surprise. Wanasema kumbatizi la baba lina vitamini nyingi kuliko kumbatizi la mama. Kwa hiyo hata mtoto akikumbatiwa na baba kuna vitu vinaongezeka kwenye ubongo, akumbatiwe mpaka atakapofikia umri wa miaka 12. Mama Aisha anasema kana Rasulullah yuqabil wa yubashir, alikuwa mtume anatubusu sawa na kutukumbatia sawa. Unajua zile kumbatizi zinafuata na salamu zingine. Ukimkumbatia utambusu busu, zile busu, yani busu zinaruhusiwa sehemu nyingi, kwa mama, kwa baba, hata mashehe habibi. Lakini kuna busu spesheli la mke, si unalijua hilo? Tamu kweli kweli. Busu zinatofautiana, kuna busu za kike na za kiume na za kishikaji, zipo zote kama uamini. Yani lile busu nalombusu mkeo, wallahi nenda kambusu msela wako uone kivumbi utabaki salama, hakuachi. Kwa hiyo kumbatizi. Wanasema jambo la tatu, zawadi. Hata kama ni kitu kidogo, zawadi inafungua moyo sana. Si zamani tukienda kwenye dawa tunafanyiwa mdhakara kwamba inshallah, yani ukishapiga nini hapa sijui adab jaula za hapa pale nje pia kuna idayati, ukifika watu wafanyiwe ikramu. Kwa hiyo unakuta mtu kabla hujaongea naye kidogo na mpaka uturi nini, basi mtu unamkuta anakusikiliza, umempa kitu. Zamani ilikuwa tukihama msikiti, sawa basi kwanza kuna sukari robo na nusu mkate anapelekewa imamu ili asitutimue msikitini. Siku moja tunatoka Rufiji Nyamisati, umeelewa vizuri eh? Sasa tumekuja siku 40 tukaingia msikiti, kuna mzee mmoja anaimba mashairi, huyo hatari, ndio imamu. Msikiti mkubwa, lakini ukisema tu sababu mafanikio ya mwanadamu watu wote fyu, na imamu anatokea huko, habaki hata mtu mmoja. Hapa tukasema kuna nini hapa? Shida ni kitu gani? Siku moja tushamaliza karibia wiki, asikilizi mtu. Amiri wa kundi akasema mpelekeni imamu sukari. Tulivyoingia tujampa. Tulivyoingia tujampa. Tulivyopeleka akacheka akasema, mmejua mlipojikwaa eh? Wallahi, siku ya pili ya kutoka mtu, alafu akatusema mna roho mbaya nyie. Nyie mnakuja hata imamu hata sukari, alafu mnasubiri umeme wetu mnatumia, alafu mnatupa maneno wamchangie hata 100, alafu mnasubiri watu wakishaondoka mnaweka chakula mnakula pale. Mnakula pale. Halafu watoto wetu wakisogea mnakaa shura, sema mtihani inaweza ikaleta ahwali. Kuna kundi alikirimiwa mtoto kavimba tumbo, kwa hiyo subirini akiondoka ndo mtafungua chakula. Wachoyo tulisemwa. Basi akasema mnikaribishe, mkitaka kula msile mpaka, na kama sipo niwekeni sahani yangu. Tulimkirimu mpaka tukaondoka. E bwana, mpaka wazee walikuwa wanasikiliza dawa. Imamu asema mwache uchoyo siku nyingine. Tukawa tunakula naye, watu wakawa wanasikiliza. Sasa mke wako ukirudi, ikramu. Kumtunza mke ni jambo muhimu. Leo ukiona wanawake wengi wamependeza, wamejipendezesha, hawajapendezeshwa.
Yaani mwanamke anataka avae sketi na mpendeza baibui, akitoka barabarani aulizwe, ah, hiyo gauni umetoa wapi? Ah, hii kanunulia mume wangu hii. Hilo ndo anapenda mwanamke. Wewe huoni vibaya, simu aliyokuwa nayo kauza ndizi, sijui nini kakopa. Haya mashaka, mvishe mkeo. Jambo la tatu muhimu sana, wanasema kila wiki ukae naye kikao kuongelea mahusiano yenu. Muulize bibie, watu wanatuchukuliaje kuhusiana na mapenzi yetu, kuhusiana na watoto wetu, tunachemsha au tupo kisasa na sisi, jamii inatuchukuliaje? Hichi ni kikao muhimu, sio kikao cha kuanza lawama, ndugu zangu asivyokupenda wewe ndio unaishi na wewe tu. Sio kikao hicho, cha kumrufaisha kimaanawia na kumjaza mkeo. Jambo la nne wanasema ni kumwambia mke wako I love you, ni kumwambia ana amutu fiki, unaniua, mwambie hivyo. Wanasema kumwambia mkeo, na hata Mtume ametuambia ukimpenda mtu usigugumie rohoni, mwambie nakupenda. Wewe njoo uniambie Sheikh Othman, anta habu ilayya min nafsi uhibbuka fillah. Yani ukiniambia Sheikh nakupenda, sikudharau, automatically na wewe nitakupenda. Lakini wewe unanipenda afu hata uoneshi, nitajua. Sasa nikwambie kitu, mke wako ni jambo la umuhimu kumwambia nakupenda kwa siku, sema hata mara 1000 kama unaweza, yani kama unavyofanya tasbihi ile subhanallah subhanallah, basi nakupenda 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 nakupenda, kwa sababu wanasema kila dakika 3 mwanamke anasahau kama anapendwa. Kila dakika 3, yani kama ulimwambia asubuhi kashasahau. Kwa hiyo mwambie kila saa, kila saa umwambie. Ndio maana mkikwaruzana hivi, unanipenda we, unanipenda, anataka asikie kutoka kwako, yeye nakupenda. Sema haya maneno. Alafu la pili hapo hapo, I need you, I love you, I need you. Baada ya kumwambia nakupenda, pia muongezee la pili, nakuhitaji. Maana kuna kupenda alafu umuhitaji. Alama ya kwamba unampenda lakini umuhitaji ndio ile yeye anaishi kwengine na we kwengine. Huyu umuhitaji, ila unampenda. Tena unasema una wasiwasi gani? We tulia, ukiwa na shida sina kutumia senti, tukizidiwa tunaitana tunakutana. Sasa ndio nini sasa? Au mkigombana kidogo, mimi nashindwa kumwacha kwa sababu ya watoto. Usimwache kwa sababu ya watoto, watoto si watakuwa baadaye, watajitegemea, kwa hiyo ndio mtaachana. Muhitaji yeye kama yeye. Naomba niongee jambo la mwisho, ni mengi sana. Jambo la mwisho, usimdanganye mke wako hata kwa bahati mbaya, mweleze ukweli, japo ule ukweli utamuumiza, tamam, na wewe utakukosti, utakugharimu, lakini mwambie I swear to my God, I tell you the truth, underline, piga mstari, sina maneno ya ziada. Muambie ukweli hata kama utamuumiza. Nataka kuongeza jiko la pili, mwambie ukweli, simdanganye. Kuna wale wanaosema uongo wa aina tatu ruhusa. Mtu kumdanganya mkewe hatujakataa. Unajua kumdanganyaje? Mtume kasema liturdhiha, ili umridhishe, yani ule uongo wa kinamna namna. Yani mwambie mke wako, mke wangu, yani we kama jua, usi uongo. Yani katika wanawake wote duniani wewe nakupenda kuliko yoyote. Ni uongo wa dhahiri, mamako zaidi bwana. Sio maisha yako uongo. Unarudi saa 8 za usiku, ulikuwa wapi? Kwa Binti Musa kulikuwa kuna itikafu, na leo Sheikh Usmani Maiko aliongea masaa 5 ndo tunarudi sasa hivi. Muongo wewe. Akigundua wewe kumbe unamsaliti, kwa sababu mwanamke alivyo ana tabia ya kukuamini sana kwa sababu ya mapenzi. Yaani kuna wanawake anakuamini na ndio upendo, mpaka hata akiambia mume wako kafumaniwa anakataa, hawezi kunisaliti. Sasa ukipata fursa ya kuaminiwa na mkeo, usiondoshe uaminifu. Siku akiwa akuamini ndio kakutoa rohoni. Nilikutana na mwanamke mmoja anasema, zamani nilikuwa namwamini mume wangu, Hivi sasa wallahi, hata akiniambia kumekucha siamini, mpaka nichungulie nje, kumekucha. Si umeshaisha wewe? Uaminiwi. Ndio maana mkija msikitini, mke wangu ana wivu, hakuamini. Si umemtenda? Mama fulani ana wivu, hata nikienda msikitini na kanzu hii, kamera, hakuamini. Umejiondoshea uaminifu, umejiondoshea uaminifu. Mwenyezi Mungu azisalimishe ndoa zetu inshallah, zidumu, tupendane, tuzikane, na talaka isipate nafasi ndani ya maisha yetu. Waliotoa sadaka zao Mwenyezi Mungu awazidishie badali pale kwenye shida ya ndoa zao, basi Mungu awatengenezeshe vizuri. Jambo la mwisho la ziada tu ambalo nilikuachieni wiki iliyopita, malizieni hili. Nimesema ni juu yenu kunywa maji mengi, mulale masaa 9 au masaa 7, msikose usingizi, lakini msipate mambo ya stress. Kuleni matunda fresh na vyakula fresh, kuleni pweza, lakini pia kuleni matikiti maji, hasa mbegu zake zile, lakini pia kuleni maparachichi pamoja na asali. Kuleni sana hivi vitu pamoja na ndizi, kwa sababu ina vitamini B complex. Hivi ni vitu vinazalisha hisia sana kwa mwanamume. La mwisho, miongoni mwa vitu vinavyoua dhakari kwa mwanaume, kuna kipindi tu mtu hana hamu kushea kitambaa kimoja cha kujisafishia na mkeo, hiyo sumu. Au mwanaume kumsafisha mke wake, hayo makosa vinaua mahaba, baadaye unakosa hisia naye. Watu wengi ndani ya ndoa wamepoteza hisia, hawajarogwa, hamna chochote kile. Lakini cha pili, kuwaingilia wanawake wenye majini mahaba kunaua nguvu za kiume. Uzinifu pia, kuna kijiti kina mti wala sikitaji hicho, mtu akikuvunjia ukienda ndo ushakwisha habari yako. Lakini pia jitahidi sana kujitibu ulcers chronic, madonda ya tumbo. Cheza mbali na pressure, BP, lakini diabetes. Jiweke mbali na sukari, hii inakumaliza. Jiweke mbali na vitu hivi sana. Kwa siku tumia dakika 30 kufanya mazoezi, ni muhimu sana. Lakini pia alama kwamba unaanza kufeli, alama kwamba wewe ushaanza kupoteza nguvu za kiume, jambo la mwanzo, kutumia muda mrefu unastareka na mkeo, lakini ufiki haraka na sio amri yako, au pengine usifike kabisa ukaishia njiani na ukasinzia mpaka wewe bwana toka. La pili, kwenda safari afu unakuwa legevu. La tatu, kufika kwenye mlango wa mkeo, ukiona ile farji mambo yanalala. Huu ni upungufu wa hisia. Mambo ya kishirikina yanakuepogi, lakini hisia zikiwa ndogo, au kwenda kwa haraka mno. Haya yote ni sehemu ya matatizo ya nguvu za kiume. Lakini masturbation ina hasara 70. Miongoni mwa hasara ya mwanzo, kukufanya kuwa maskini. Yaani ukiwa unafanya masturbation, angalia kama una hela. Hela zako zote unamaliza kwa vikopo vya mafuta. Ukifika huko nyumbani vimetundikwa, utafikiri unauza mafuta ya Lay's. Na ukifanya masturbation unakuwa maskini kwa sababu unaichosha sana akili na unakuwa na hofu na wanawake, unakuwa domo zege kwa mwanamke, hata ukitaka kuoa huwezi kusema, na akili yako muda wote itakuwa inawaza wanawake. 99% wanaume wengi wamepitia katika masturbation illa ma rahima rabbi, wale ambao Mungu kaamulika ta. Sisi enzi hizo tunaoa mapema, tulikuwa tunaonekana madaruweshi wanavamia. Mimi niliambiwa na mtu wa dini, eti huyu anaitwa mume wangu. Mimi sasa hivi nina miaka 15, 16 ndani ya ndoa. Nilioa mapema, najua hizi balaa hizi. Yaani mtu anayefanya masturbation si mwanaume halisi, na masturbation balaa lake baadaye inaleta matatizo makubwa utu uzimani, matatizo ya mkojo, kuziba mkojo na kukosa breki katika mkojo. Na tatizo la mkojo likiziba, saa nyingine unafokolewa na spoko ile bila ganzi, utakufa. Si unaona ukichelewa tu kukojoa mkojo, ukienda kukojoa Maanake kulikuwa na foleni, ukienda kukojoa muda ule ule, si unaona hautoki haraka tena, kwa sababu umetafuta sehemu zingine za kupenya. Sasa unaamka asubuhi una lita nzima ya mkojo hautoki, tukutafutie nusu kaputi, tukutafutie nambu. No, sio nambu, numbness ya ganzi ile. Tiwa spoko kwa piga kelele, oh, dokta. Si mzee wa hizo wewe, usikii. Tiba yake nini? Kuoa. Ukioa ili Allah akustiri, Allah atakuhifadhi. Mimi nilioa niliazima godoro. Ufikiri nakutania chakulalia ninacho sasa.
Maana mimi maskini nina njaa huku na huko kwengine, njaa hizi nikamwachia Allah. Ukifanya mambo kwa ajili ya sifa fulani, kaoa na mimi nioe, sunna ya Mwenyezi Mungu kuyafakamia mambo hujafikia uwezo wake, anakumbua nayo, upati nusra na msaada. Lakini kama lengo nitaka kuhifadhika nsimwasi Allah, Allah ana haya, hawezi kushindwa kukulisha wewe na mkeo. Kabla sijaoa kulala njaa kama kawaida, Mtume Muhammad. Tokea nimeoa mwaka huu wa 16 sijawahi kwamba leo nitakula nini sasa. Yani ile kulala njaa kuchelewa kupo, lakini nitakula nini? Na tulivyokuwa vijana tunatishana. Mtu mmoja ambia, sasa shekhe, wewe hapo ulipo hujaoa, tumbo lako linakushinda, una madeni kama nini. Je, ukioa? Kuoa kuna nusura. Maana watu wasema usioe oe, kuoa kama kutia mkono kizani. Alokuambia nani? Research ya Kiislamu inasema maisha hufunguka kwa ajili ya kuoa, na mbali ya yote unateseka. Kwa nini uteseke bwana? Kwa hiyo zingatieni hayo mambo. Weka nyumbani asali, ichanganye na maziwa ya ngamia, japo itaweka gesi, changanya pamoja na tangawizi, alafu weka na ile pilipili manga kirobo kidogo tu, so ile ni kali, na karafuu na iliki. Hivyo ukivichanganya, kunywa asubuhi na jioni, kijiko asubuhi, mchana na jioni, lita 5 za maji. Wewe mwanaume kila siku unaingia uwanjani. Allah tujalie kheri. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.